Kwa hilo naomba unisamehe dada yangu.
Hivi unajua kama nimekutana na mamake Lizi? Na ameniambia kila kitu kukuhusu wewe na hao wenzio wawili.
Bwashemeji, sasa hayo ndo matumizi mazuri ya pesa. So unajua kule kwetu USA, Bombay, masongi kwenye majani kuchikuchiotae. Yaani huwa tuwazagi kabisa matumizi ya pesa hata mara moja. Alafu pesa zinatafutwa tu. Pesa la yake utumie ziishe, zitatafutwa zingine, zitapatikana, zitakaa tena mfukoni.
Lakini sisi sijatoka kwenye kanuni zanipa shemu.
Ya, swa dakta, hujatoka kabisa kwenye zile kanuni zetu. Labda wewe umefeli kwenye kipengele kimoja tu shemu lake.
Kipengele kipi tena shemu?
Unajua tu kama sisi Wanyamwezi, yani machikibobu, ukikutana na wale piskali totos, lazima uhakikishe mdomo wako kwanza unakaa hivi. Alafu hizo kodi zote fanya, ila usije ukasahau kulamba lips zile. Yaani ukiweza kufanya hivyo, hiyo ndo kodi nzima ya kichikibobu yani. So unajua zile.
Ah, kumbe.
Ya, hapo wenyewe kinyamwezi shemu lake. Wewe cha msingi hapo, waiza kwa kichaa, wachukulie vitafuno ile waende wakakinde. So unajua, mradi matumbo yakae safi. Alafu usisahau kumsalimia dada yako Kisula. Mwambie shemu lake Mhando anakupa hai. Alafu usisahau kutembea kichikibobu basi.
Udugu, vipi tena, mbona kilio?
Yaani Shami, sijaamini kabisa. Yaani unajifanya shoga shoga, kumbe ushoga yoga. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe ushoga basi.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Vipi kuhusu nini? Nimeshakwambia mimi na wewe ushoga basi. Na hapa nyumbani kwetu usikanyage tena. Naomba uondoke.
Lakini mamu,
Hakuna cha mamu, nimekwambia ondoka. Ondoka.
Mwenye mapenzi ya kweli hakati tamaa, utapambana mpaka mwisho.
Mpaka nihakikishe nampata.
Oya. Vipi mwana dua unashangaa nini kule?
Kazo, huwezi amini ndugu yangu. Nimemuona yule binti ambaye alisababisha shemeji kuondoka siku ile. Kapita hapa.
Yaani unajifanya shoga shoga, kumbe ushoga yoga. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe ushoga basi.
Shami. Shami. African beauty, chocolate color. Mbona umekaa umejinamia alafu unaonekana na mawazo sana? Una shida gani tena mama?
Yaani kilichotokea siamini macho yangu. Yaani huwezi amini. Nimeenda kwa mama, kanifukuza kama anijue. Na wala sielewi shida nini.
Oh, come on. Oh my God. Babe. Asa unakaje barabarani unawaza kiasi hicho? Alafu jambo wenyewe dogo kama hilo tu. Mimi nikutoa hofu, nikuondoe shaka kabisa. Mamu mimi namweza kindakindaki, kwa hiyo mimi nitazungumza naye alafu mtakuwa sawa kama zamani. Cha msingi wewe kuwa happy, enjoy kumuona Mhando Msisi hapa, blaza man la kitaa, handsome, wakizigua. Basi twenzetu basi tuko na nilio kafurahi kidogo, gusa chia tuende kwao. Au hutaki?
Samahani kakaangu, nahitaji nikupe kazi.
Kazi. Ni kazi gani hiyo?
Kazo mimi ni kakaangu, ana mke wake ambaye mimi ni wifi yangu, ila kwa sasa ameondoka. Nitaka unisaidie kupeleleza tujue chanzo ni nini kilichomfanya aondoke.
Sawa, naweza nikakufanyia hiyo kazi. Je, mimi nitanufaika vipi na hiyo kazi?
Kuhusu hilo wala usijali kakaangu, mimi nitakulipa.
Nikikutazama na kuona jinsi gani mtoto ulivyokuwa umeumbika kama malaika vile, umeshusha ile ghafla tu pa. Alafu nimekutana naye mahali hapa na kupigia simu zangu pokei. Alafu jinsi gani nilivyokuwa nimekumisi mtoto la kizigua Mwando Msisi hapa. Unaonaje tuende pangoni basi?
Hivyo unajielewa kweli wewe au unanichukuliaje mimi? Usiku wa jana nimekuja kwako eti usiingie ndani, mdogo wangu kaja. Mdogo wako wenyewe ndo Shami.
Yaani huwezi amini. Nimeenda kwa mama, kanifukuza kama anijui.
Chope wangu kama papai vile liloiva mtini. Sasa hicho ndo kitu ambacho useme ni tatizo juu yangu mimi na yeye. Kwa hiyo hutaki kuniamini kwamba aliyekuwa ndani jana ni ndugu yangu mpaka useme Shami. Alafu ni nani wewe ambaye aliyekuambia kwamba aliyekuwa ndani ni Shami?
Kwa na mimi mtoto mdogo.
Amna, ila simaanishi hivyo, bali nahitaji tu kumjua huyo mtu ambaye anahitaji kuniharibia tunda langu, ndege ambaye nilimtafuta kwa muda mrefu nikamhifadhi kwenye kiota chake kizuri cha kumtengenezea cha majani, ambayo anajiona ni mtu fulani hivi kwa kipekee yake sana kwenye falme ya Mwando Msisi. Unajua kasiri yangu ile pale hakuna mtu mwingine ambaye ni zaidi yako wewe, kwa sababu uope wako unang'aa kama nyota vile. Kwa hiyo mimi nahitaji tu kumfahamu huyo mtu na si kitu kingine, kwa sababu ni adui kwangu.
Tena ukome. Ndio maana simu zako wenyewe sipokei. Tena koma kunifuatilia, na kuanzia leo mimi na wewe basi, na namba yangu ufute. Malaya mkubwa wewe.
Hakuna mwanaume ambaye anayekuwa malaya isipokuwa mwanaume anakuwa playboy. Alafu kitu ambacho ukijui, Mwando Msisi alitaka kupita na wewe tu kama Tongo Record. Sha, nataka nitie saini tu Nike. Aibu kwangu, aibu kwako. Wewe na shoga yako afu wote muone nimeshukuru. Taipenda.
Kila siku pesa una, mapenzi unayo, utaniwezea wapi wewe? Na kama pesa una, mapenzi ulonayo, nitapata hata kwa mwingine. Sio kama sikupendi, mapenzi haya siyawezi. Sio kama sikupendi, mapenzi haya siyawezi. Yeah. Mala jina unite malaya, kutwa kununa nuna baba wewe, mala kwenda sikutaki tena, na nikienda unanisumbua wewe. Mala jina unite malaya, kutwa kununa nuna baba wewe, mala kwenda sikutaki tena, na nikienda unanisumbua wewe. Unisumbue wewe, oh baba